Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Benki ya Biashara ya DCB imefanya mkutano mkuu wa 19 wa wanahisa wa benki hiyo sambamba na kuzinduliwa kwa muonekano mpya wa benki hiyo. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa benki hiyo Godfrey Ndalahwa amesema hatua ya mkutano huo na uzinduzi wa muonekano mpya ni ishara kwamba benki hiyo inazidi kuimarika katika sekta nzima ya kuwahudumia wananchi.
Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuhudhuria tukio hili muhimu sana katika historia ya benki yetu. Napenda kuwashukuru mliohudhuria kushuhudia mafanikio makubwa ya benki ya DCB. Tukio kubwa lililotukutanisha hapa, kama nilivyosema hapo awali, ni mkutano mkuu wa 19 wa wanahisa pamoja na uzinduzi rasmi wa mwonekano mpya wa benki yetu ya DCB ambao ni mafanikio makubwa katika historia ya benki yetu. Mwonekano huu mpya ni matekelezo ya mpango kazi wa DCB wa miaka mitano ambao ulianza mwaka 2018 na unaendelea, ambao ulikuwa na lengo la kuikuza benki, kuibadilisha na kuwa tayari kwa ajili ya mafanikio makubwa zaidi. Ndugu waandishi wa habari, niwakumbushe kidogo historia ya benki yetu. Benki ya DCB ilianzishwa mwaka 2002 kutokana na kilio cha wakazi wengi wa jiji la Dar es Salaam kutokuwa na namna ya kupata mitaji midogo midogo ya biashara, jambo ambao ilikuwa ni changamoto kubwa kwa wajasiriamali wadogo katika jitihada kuboresha maisha na sambamba masharti magumu kutoka kwa mabenki baidheni yaliyokuwepo ya kibiashara. Kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa, serikali ya awamu ya tatu iliweza kuunda benki ya jumuiya ya ndani ya jiji la Dar es Salaam. Benki ilisajiliwa kama benki ya jumuiya ya Dar es Salaam au Dar es Salaam Community Bank. Jukumu lake mama ilikuwa ni kuanzisha taasisi binafsi ya kuhudumia taasisi binafsi ya huduma za kifedha iliyojikita zaidi katika kutengeneza miradi ya upunguzaji wa umaskini. Benki iliendelea kufanya vizuri na kupata faida kwa kipindi chote, na kutokana na ushindani na kiu ya kutaka kuwafikia Watanzania nchi nzima, mwezi Februari mwaka 2012 benki hii iliweza kuboresha leseni yake na kutoka kuwa benki ya community au benki ya kwa ajili ya Dar es Salaam na kuwa benki kamili ya biashara au DCB Commercial Bank. Kwa kipindi chote cha miaka 19 ya uendeshaji, jukumu mama la benki limeendelea kuwa ni kutoa huduma bora za kifedha huku ikijikita zaidi katika kutengeneza miradi endelevu ya kupunguza umaskini na kuendeleza jamii. Benki imeendelea kushindana kwenye soko kwa kuhakikisha inatoa huduma bora na bidhaa zenye ubunifu kwa wateja. Baadhi ya mafanikio makubwa ya benki kwa kipindi cha miaka 19 naomba niorodheshe kama ifuatavyo. Kwanza, benki imeweza kuboresha leseni yake kutoka kuwa benki ya jumuiya au community bank na kuwa commercial bank. Benki ya DCB ndio ilikuwa benki ya kwanza kabisa katika mabenki yote kuorodheshwa kwenye soko la hisa na hivyo kuwapa fursa wawekezaji kuingia na kutoka pale ambapo wanaona inafaa. Benki imeweza kutoa fursa ya huduma na bidhaa mbalimbali zinazokidhi viwango vya ushindani. Benki imeweza kufungua matawi 8, vituo vya kutolea huduma 12 nchi nzima. Benki inatoa huduma kwa kupitia mitandao au simu za mkononi, digital banking. Benki imejiunga na huduma ya internet au internet banking, na sasa tumejiunga na Visa. Maana yake kwamba kupitia huduma ya Visa wateja wanaweza kupata huduma popote pale duniani. Benki ni moja ya benki washirika wa mabenki ya Umoja ambayo yako chini ya Umoja Switch. Maana yake kwamba ina Access ya ATM takriban 300 nchi nzima. Benki imeendelea kutoa huduma bora kwa wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa, na mpaka sasa imeweza kufikia wateja zaidi ya 200,000. Mizania ya benki imekuwa, ukizingatia wakati inaanza mwaka 2002 ilianza na mtaji mdogo wa bilioni 1. Mtaji umeendelea kukua hadi mwaka hadi mwaka, na mizania imeendelea kukua mwaka hadi mwaka. Sasa tunakaribia mizania au balance sheet ya bilioni 200 ndani ya miaka 19. Haya ni mafanikio makubwa sana. Kwa kuhakikisha DCB inakuwa chaguo la kwanza kwa wateja wetu, tunahakikisha wanaendelea kufurahia huduma zetu na kuwafikia Watanzania wengi zaidi. Tunasisitiza kuwa benki itaendelea kutekeleza dira na dhima ya kuanzishwa kwake kwa kutumia fursa zilizopo ili kutoa huduma za kibenki kwa wananchi na kuboresha maisha ya kila siku ya Mtanzania. Ndugu waandishi wa habari, leo nina furaha sana. Na furaha hii ni kubwa kwa sababu ni siku nyingine ambayo DCB inatekeleza vyema dira yake kwa vitendo. Kwani si muda mrefu tutaenda kuzindua rasmi muonekano mpya wa wenye muonekano wa rangi tofauti. Naomba muelewe kuwa uzinduzi wa muonekano mpya wa DCB unaenda sambamba na mikakati ya kibenki ili kukidhi malengo na maono ya benki hii iliyojiwekea mara baada ya kupewa leseni ya kujiendesha kama benki ya biashara. Ndugu waandishi wa habari, muonekano huu mpya unaendana na mabadiliko na mafanikio ambayo yamekuwa yakitokea kwenye benki hii ambayo yanalenga kuiweka DCB katika njia ya ukuaji na utoaji wa huduma bora zaidi zinazoendana na mabadiliko ya soko la kibenki. Benki ya DCB sasa inahudumia wateja aina mbalimbali, wadogo, wakati na wakubwa. Hivyo napenda kuwaasa Watanzania kutokana na taswira ya DCB ya zamani iliyokuwepo, iliyokuwa ikihudumia wajasiriamali wadogo wadogo na wananchi wa Dar es Salaam tu, sasa inahudumia wananchi sio wadogo wadogo tu, wakati, wakubwa, na sio wa Dar es Salaam tu, ni nchi nzima. Ninapenda kuwajulisha kuwa mpango mkakati wetu tuliojiwekea wa miaka 5 iliyopita umekamilika mwaka Disemba 2020. Management na bodi ya wakurugenzi ilijadili na kuhuisha mpango mpya wenye taswira na muonekano tofauti, na ndio maana tunakuja sasa na muonekano mwingine. Ni mwanzo wa hatua nyingine ya kutafuta mafanikio makubwa zaidi ya hapa tulipofika. Muonekano huu mpya unalenga kuwezesha benki kupata mafanikio yafuatayo. Naomba niyataje. Namba 1, kuwafikia Watanzania wengi zaidi nchi nzima. Namba 2, kutoa huduma bora zaidi za kibunifu zenye gharama nafuu katika mlengo wa kidijitali. Vile kuendeleza kuongeza thamani ya uwekezaji ili kuongeza mapato makubwa zaidi kwa wanahisa, ili uwekezaji kwa wale waliowekeza DCB, uwekezaji uwe na tija. Vile vile kuendelea kuimarisha benki na kuhakikisha kwamba usalama wa fedha za wateja ni mkubwa. Huu ni mwanzo mwingine wenye malengo makubwa zaidi ya kutoa huduma bora na kuwafikia wengi zaidi. Nembo yetu mpya, ukiangalia nembo yetu mpya ina mistari miwili ambayo iliyo sambamba. Hii inaonyesha DCB ni benki ya biashara inayoongozwa kwa misingi imara na uzoefu na uthibitisho wa mafanikio makubwa toka kuanzishwa kwake. Misingi hii imebebwa na kauli mbiu ya mkombozi DCB, mkombozi wa kweli, ambayo inalenga kutoa huduma na bidhaa bora zaidi ambayo yanakidhi mahitaji ya wateja wetu. DCB tunampa mteja fursa ya kuwekeza na kukua kiuchumi. Nembo yetu ina doti nyekundu. Hii inaonyesha safari yetu katika kuwa mstari wa mbele kutoa huduma za kidijitali na kuwafikia wateja walio wengi zaidi. Benki pia imebadili rangi kwenda nyekundu na bluu, ikilenga uwezo na nguvu ya kutoa huduma zetu katika soko. Utulivu tunapohudumia wateja wetu, Uimara wa misingi ya tuliojiwekea, uaminifu kwa wateja wetu na shauku kubwa ya kutoa huduma bora kwa wateja wetu. Ndugu waandishi wa habari, tunazindua muonekano mpya katika vituo vyetu vyote vya kutolea huduma ikiwemo matawi yetu yote, sehemu zetu zote za ATM, mawakala wetu ambao wanafikia takriban 1000, na katika huduma zetu tunazotoa kwa njia ya mtandao, kwa njia ya simu na tovuti na sehemu nyingine zote. Benki itaendelea kubuni huduma bora kwa lengo la kupanua wigo la upatikanaji wa huduma za DCB nchini kote. Tumeimarisha huduma zetu na sasa mteja anaweza kupata huduma za kibenki popote alipo kupitia DCB Digital. Huduma za kibenki kwa njia ya internet na za mkononi. Mawakala nchi nzima na matawi yetu ili kuondoa usumbufu kwa wateja wetu kuja matawini. Tunawaahidi kuendelea kuwa wabunifu na kuendelea kukidhi mahitaji ya wateja wetu kulingana na matakwa na matarajio yao. DCB kweli ni mkombozi wa kweli. Napenda kuambia Watanzania waendelee kufurahia huduma na bidhaa zetu. Tunawaahidi kuwa nao sambamba katika safari ya mafanikio yao. Ndugu waandishi wa habari, Benki ya Biashara ya DCB inaendelea kuimarika mwaka hadi mwaka, na hii imetokana na ushirikiano kutoka kwa bodi ya wakurugenzi, management na wafanyakazi, watu wote wa DCB, bila kusahau ushirikiano mkubwa tunaopata kutoka kwa wawekezaji au wanahisa wetu. DCB tunatoa shukrani kubwa tunayopata kutoka kwa wanahisa wetu, lakini pia kutoka kwa mamlaka mbalimbali za kiserikali, bila kusahau Benki Kuu ya Tanzania katika mchakato mzima uliofanikisha kubadilisha muonekano huu kutoka kwa zamani hadi huu tunaouzindua leo. Hatuna shaka muonekano huu mpya utapokelewa kwa mikono miwili na wadau wetu wote. Kwa maneno haya napenda kuwakaribisha twende kuzindua muonekano wetu mpya rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa hiyo nitaomba mkurugenzi ukichukua hicho kitufe tuweze sasa kufanya uzinduzi wetu, na waandishi wa habari na mko sawa huko. Picha hizo lazima zitumike, na nitaomba kwa sababu benki imekuwa wakati mkurugenzi anamkabidhi mwenyekiti wa bodi Maharage Chande, mtashika kwa pamoja, nitahesabu moja, nitahesabu mpaka tatu pale, then tutakuwa tunashangilia kwa maana ya logo mpya. Ile ya zamani haitakuwepo, tutakuwa na logo ya kisasa inayoonyesha sasa hii ndio benki ambayo inakata mawimbi. Hongera, tunaanza kuona kwenye skrini kubwa pale. Tumeona hiyo ndio logo sasa. Hiyo ndio logo ya benki ya DCB. Hiyo ndio logo inayoonyesha kwamba benki yetu sio benki ya mchezo, benki ambayo iko kwenye soko la hisa, benki ambayo imekuwa, benki ambayo imetoka kwenye